Miji mikuu nchini Nairobi na Mombasa ilishuhudia sherehe za aina yake katika mapokezi ya mwaka mpya. Mbali na furaha za muda, wengi walilalamikia ukosefu wa ajira na hali ngumu ya maisha kwa jumla.
Mamia ya wakazi wa Nairobi walikusanyika katika eneo la Garden City kutazama kipindi cha vichekesho cha Churchill Mubashara. Waliohudhuria walitumbuizwa na vichekesho, densi na nyimbo. Wakazi wa Nairobi vilevile walimiminika katika maeneo ya kuabudu kukaribisha mwaka mpya. Sherehe ziliendelea leo Uhuru Park kwa waliofika kutabaradi.
Kweli huu mwaka ni mwaka wa mabadiliko na ni mwaka wa fanaka, kwa chochote ambacho ndicho utakachofuna.
Ningependa Mungu anionekanie na familia yangu ili hata kazi yenye tunatafuta ili niweze kupata.
Naomba Mungu anionekanie, at least niweke job yangu na nijiajiri, niache kuajiriwa, nisaidie familia yangu.
Mjini Mombasa, mamia ya watalii walikusanyika katika fuo za bahari, hoteli na maeneo ya burudani kukaribisha mwaka 2020 kwa namna tofauti. Stesheni ya redio ya Nation FM pia ilikuwa na hafla yake eneo la Nyali walipokutana na mashabiki wao.
We're from the UK, and we've been coming to Kenya now for about 30 years.
Na huko Kibarani, mamia ya wakazi na watalii walianza kumiminika kuanzia saa 12 jioni kushiriki burudani iliyoandaliwa na serikali ya kaunti hiyo. Hata hivyo, baadhi walilalamikia hali ngumu ya maisha iliyosababishwa na ukosefu wa ajira na changamoto katika biashara. Huku sherehe za kukaribisha mwaka mpya zikitarajiwa kuendelea katika siku zijazo, Wakenya kwa jumla wanatumai kwamba mwaka huu utaleta mafanikio katika maisha yao. Seth Olale, NTV, katika bustani ya Uhuru, kaunti ya Nairobi.